Shalom. Nawasalimu kwa jina la Yeshua. Hamjambo? Pia nami si jambo. Namshukuru Baba wetu kwa sababu ya kutuwezesha kuwa na sabato nyingine. Nafahamu kwamba si kawaida ama si lazima. Shalom. Tusichukulie kama ni kawaida ama ni haki yetu, bali tukamrudishia shukrani Muumba wetu. Haleluya. Kwa hivyo tumeweza kusomewa somo kuu kuhusu somo letu la siku ya leo, ambapo tutajifunza kuhusu siku ya Sabato iliyoteuliwa. Shalom. Na ningependa tukaweze kujikumbusha ama tukaweze kusoma fungu la kukariri katika kitabu cha Isaia 56 mstari wake wa pili ili tukaweze kuelewa mada ya lesoni ya siku ya leo. Isaya 56 mstari wa pili.
Heri afanyaye haya
Heri afanyaye haya,
na mwanadamu ayashikaye sana,
mwanadamu ayashikaye sana,
azishikaye sabato asizivunje,
azishikaye sabato asizivunje,
auzuie mkono wake usifanye uovu wowote.
auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Shalom. Nitarudia nyuma yangu ili tukaweze kukumbuka, kwa sababu ni fungu la kukariri ama fungu la kukumbuka. Shalom. Isaya 56 mstari wa pili.
Isaya 56 mstari wa 2.
Heri afanyaye haya
Heri afanyaye haya
na mwanadamu ayashikaye sana,
na mwanadamu ayashikaye sana,
azishikaye sabato asizivunje,
azishikaye sabato asizivunje,
auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
Heri afanyaye haya
Heri afanyaye haya
na mwanadamu ayashikaye sana,
na mwanadamu ayashikaye sana,
azishikaye sabato asizivunje,
azishikaye sabato asizivunje,
auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
Haleluya. Kwa hivyo tumeona kulingana na hiyo amri ya Yahweh, amri ya nne ambayo watu wengi siku hizi huwa wanasema kwamba usishike siku. Shalom. Lakini tukiangalia sana sana zaidi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8, tunaona inatueleza ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Shalom. Kwa hivyo kitu cha kwanza au jambo la kwanza ni kukumbuka siku. Haleluya. Siku ya Sabato, kwa sababu si sisi tuliweza kujiwekea, bali ni Muumba wetu aliweza kutuwekea Sabato yake. Shalom. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika maswali ili tukaweze kufahamu zaidi kuhusu Sabato hii ya Muumba wetu. Swali la kwanza tutajiuliza, Sabato inahusishwa na tukio gani kuu? Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Sabato inahusishwa na tukio gani kuu?
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Yahweh alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Haleluya. Kwa hivyo Sabato tunaona inahusishwa na nini? Na uumbaji. Haleluya. Kwa hivyo Muumba wetu alipoumba vitu vyote zikamalizika, tunaona akapumzika, na siku ya saba Yahweh alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Haleluya. Kwa hivyo tunaona Yahweh alifanya nini? Alistarehe. Haleluya. Na baada ya kufanya kazi ndiposa aliweza kustarehe. Shalom. Kwa hivyo katika siku sita ambazo tumepewa na Muumba wetu ni siku za kufanya kazi, na Sabato inakuwa ni siku ya kustarehe. Shalom. Sio kustarehe kila wakati. Haleluya. Na hivyo katika jambo hilo ni vyema tukafahamu kwamba Yahweh anadhamini kwamba watu wake wawe wakifanya kazi, na baada ya kufanya kazi kuwe na wakati wa mapumziko. Tutasomewa mstari wa 3 ili tuone ni hatua gani nyingine kando na kupumzika zilizokuwa muhimu ili kuifanya Sabato.
Yahweh akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Yahweh alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona Muumba wetu alipomaliza kuumba, shalom, akapumzika siku ya Sabato. Baada ya yeye kupumzika, shalom, si kupumzika tu bure, bali aliweza kuibariki siku ya Sabato na kuitakasa. Shalom. Kwa hivyo mwanadamu ambaye anasema kwamba asihukumiwe kwa sababu ya siku, anafaa kufahamu vyema ya kwamba ndiyo anaweza kuchagua siku, shalom, lakini ataweza kuibariki na kuitakasa? Haiwezekani. Shalom. Kwa hivyo hiyo siku haina baraka ya muumba wetu Yahweh. Shalom. Kwa hivyo ni vyema tukafahamu jambo hilo ya kwamba Yahweh alibariki siku ya Sabato. Haleluya. Na kama jinsi tunavyofahamu, kuna mfalme, kuna nabii ama sijui mfalme, ukisoma hadithi ya Balaamu na Balaki. Shalom. Wale ambao sijui ni Balaamu ama ni Balaki, alikuwa alaani Israeli ambaye Yahweh ameweza kubariki. Shalom. Ni Balaamu. Kwa hivyo yule mtu alipotaka kulaani kile ambacho kimebarikiwa na Yahweh, punda alinena. Shalom. Akamwambia naona. Kwa hivyo punda aliona, lakini huyu nabii wa uongo hakuweza kuona. Shalom. Yahweh alitumia hadi mnyama amuonyeshe kwamba kuna upanga mbele. Shalom. Na hivyo vivyo hivyo, kama jinsi Sabato iliweza kubarikiwa na Yahweh, sisi wanadamu hata tukichagua kutoshiriki hiyo Sabato, tukateue siku yetu wenyewe, hatuwezi tukalaani ile siku ya Sabato ambayo Yahweh aliteua na akaitakasa, nasi tuenende katika mambo yetu wenyewe. Shalom. Kwa hivyo ni vyema tukafahamu kwamba jambo hilo ni la maana sana. Siku hiyo imebarikiwa na kutakaswa. Shalom. Kuna maelezo hapa ambayo inasema Yahweh alistarehe kisha akaibarikia na kuitakasa siku ya mapumziko, akaitenga kwa makusudi matakatifu. Haleluya. Kwa hivyo Yahweh alitenga hii siku iwe pia ya ibada. Haleluya. Akaitenga ili pia watu wake wakaweza kubarikiwa kwa kuweza kutii amri yake. Haleluya. Na tutaona jinsi neno la Yahweh litaweza kutueleza kuhusiana na watu ambao wataweza kushika Sabato, kama kunayo baraka ama anatuahidia nini. Lakini kwa sasa ningependa tuende katika swali la tatu ambapo tutajibiwa na kitabu cha Kutoka 16:4 na 5 na 14 na mstari wa 15. Je, ni mfano gani wa utunzaji wa Sabato ambao Yahweh Aliweka kati ya Israeli baada ya ukombozi wao? Mfano gani wa utunzaji wa Sabato? Kutoka ni 16 mstari wa 4 na 5, 14 na 15.
Ndipo Yahweh akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka Zayuni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa haya watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wanavyookotayo kila siku.
Haleluya. Mstari wa 14 na 15.
14, 15. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichomilingana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Yahweh amewapa ninyi mle.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona pale kuna jambo la maana ambayo Muumba wetu aliweza kufanya yeye mwenyewe. Shalom. Siku ya Sabato. Haleluya. Wakati yeye alipokuwa na wana wa Israeli jangwani, tunaona kwamba anawapatia mikate siku 6. Haleluya. Na kwa hizi siku 5 tunaelezwa ya kwamba Yahweh aliwaambia wasisaze mikate hiyo. Shalom. Na wengine ambao waliweza kusaza mikate, yani kuweka ilale hadi asubuhi, mikate zile ziliweza kuharibika. Shalom. Lakini siku ya sita Yahweh anapatiana ruhusa ya kwamba waweke maradufu ya hiyo siku na hiyo siku nyingine ya Sabato, kwa sababu Yahweh alitaka waweze kupumzika siku ya Sabato. Haleluya. Na hivyo tunaona baada ya hao kuokota mikate siku ya Sabato, shalom, waliweza kukila mikate na hakikuweza kuwa kimeharibika kama zile mikate zingine jinsi zilivyokuwa zikiharibika. Haleluya. Na hivyo tunaona mfano wa utunzaji wa Sabato kulingana na swali letu ambayo Yahweh aliweka kati ya wana wa Israeli ni kwamba wakaweze kutafuta siku 6, lakini siku ya Sabato waweze kustarehe bila kutafuta kitu chochote. Shalom. Kwa hivyo siku ya Sabato si siku ya kufanya mambo yetu, bali ni siku teule tuweze kuiweka kwa sababu ya kumtumikia Muumba wetu. Tutasomewa mstari wa 22 na 23 katika Kutoka 16 hapo tu, tuone wangefanya nini siku ya sita.
Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. 23.
Yes.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Yahweh, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Yahweh. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona ni agizo la Yahweh kwamba waokote maradufu katika siku ya sita. Haleluya. Ili kikaweze kutumika siku ya Sabato. Haleluya. Hebu tusomee mstari wa 4. Je, ni sehemu hii maradufu ilihifadhiwaje? Sehemu hii maradufu ilihifadhiwaje? Mstari wa 26. Mstari wa 24, samahani.
24.
Ndio.
Basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyowaagiza, Nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona zile zingine ambazo wale wana wa Israeli waliokota kinyume na maagizo ya Yahweh yalipata mabuu. Shalom. Lakini hii kwa sababu ni agizo la Yahweh, ameibariki siku ya Sabato na hataki waende wakaokote siku ya Sabato, na hata wale ambao walienda kuokota siku ya Sabato, kwa sababu kuna watu vichwa ngumu, hawakupata. Shalom. Kwa hivyo hata sisi tunapokataa kufuata amri ya Yahweh na tuende katika kazi zetu siku ya Sabato, hatutapata furaha, hatutaweza kufurahia hata kile ambacho tutapata. Shalom. Kwa sababu mtu anaweza kusema hiyo kazi iko na pesa nzuri, wacha tu nijisacrifice leo. Shalom. Lakini hauwezi kupata furaha kwa sababu haijaweza kuruhusiwa siku hiyo ya Sabato mtu aweze kufanya mambo yake mwenyewe, bali afanye mambo ambayo yanampendeza Muumba wetu. Tutaweza kuenda katika swali la sita tukaweze kuuliza swali lingine. Musa alisisitiza kwa maneno gani ile sababu ya kukusanya mana sehemu maradufu? Mstari wa 25 na 26, neno la Yahweh linasema vipi?
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Yahweh. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hakitapatikana.
Haleluya. Kwa hivyo umuhimu wa kuweza kuandaa siku ya Sabato kwa kuweza kuokota maradufu ni kwamba siku ile ya Sabato hakingepatikana. Shalom. Wale ambao wangeenda hawangekipata. Haleluya. Na kwa sababu kuna watu ambao wanakaidi, hebu tusome kuhusu mstari wa 27 kuhusu watu hao katika swali la saba. Tokeo lilikuwa nini wakati wale wasiotii walipoenda kutafuta mana siku ya Sabato? Je, walipata ama kulienda namna gani? Tusomee mstari wa 27.
Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione.
Haleluya. Kwa hivyo wale waliokuwa wakienda kuokota siku ya Sabato, wale wakaidi, shalom, tunaona hawakupata kitu. Shalom, hawakuokota, hawakukipata. Shalom. Na sasa hivi kama jinsi tunavyofahamu, mkate ni Mwokozi wetu Mesia. Shalom. Yeye alisema, mimi ndimi mkate wa uzima na damu yangu ni kinywaji tosha. Shalom. Na kwa sababu hii ni lesoni, ni vyema tukaweza kufikiria jambo hili. Shalom. Kwa hivyo hii mkate ambayo tunaona Yahweh anasema kiokoto maradufu kwa siku sita. Shalom. Tunaona kwamba waliokota kwa siku sita na hata wakaweza kuipata kwa siku ya saba. Na kuna wale pengine siku ya sita hawakuokota. Shalom. Wakakuwa na ile mazoea, ni kawaida tutapata tu, tuachane na huyu Musa, hakuna kitu anatuambia. Shalom. Kama jinsi watu siku hizi wanavyosema, siku haina yani hakuna shida. Shalom. Kwa kutumia maneno ya Paulo vibaya, kwa sababu Paulo mwenyewe tukimuona alikuwa akielekea siku ya Sabato na anastarehe katika siku hiyo ya Sabato kama jinsi amri inavyosema. Shalom. Kwa hivyo hawa watu Kama jinsi wale walienda na hawakupata kitu katika siku ya saba, vile vile na siku hizi wale ambao siku ya Sabato, shalom, hawaandai Sabato siku ya sita, shalom, na hivyo siku ya Sabato hawakuji na kupokea mkate ambaye ni Yashua, shalom. Kwa hivyo kwa kutopata hii mkate ambaye ndiye Yashua, shalom, siku ya Sabato ambaye ameamuru, si Yashua pia alisema yeye ni Bwana wa Sabato, shalom. Kwa hivyo Yashua mwenyewe ni Bwana wa Sabato, shalom. Na kuna kitu ambacho Paulo huwa anatueleza katika kitabu cha Wakolosai 2:16. Shalom. Ati mtu asiwahukumu kwa sababu ya, hebu tusomewe Wakolosai 2:16. Shalom. Ili tukaweza kuelewa zaidi. Wakolosai 2 mstari wa 16.
Nasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba tunaambiwa mtu asikuhukumu kwa sababu ya vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Shalom. Hivi wale ambao husoma wakijaribu kupotoa maneno ya Paulo huwa wanasema kwamba ikiwa haushiki Sabato mtu asikuje
Kukwambia
kukwambia shalom. Lakini hapa tunaona kwamba mstari wa 17 kuna jambo ambalo linatueleza la maana sana. Hebu tusomewe.
mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Yashua.
Mwili ni wa Yashua. Shalom. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Yashua.
Yashua.
Shalom. Kwa hivyo tukiona sisi watu wa mataifa ambao tuliweza kuletewa neno kutoka Israeli zamani zile, kama ni nguruwe tulikuwa tunapita naye. Kama ni panya, ukiona panya umeona nyama.
Hivyo hivyo. Nyama.
Shalom.
Shalom.
Na sasa kwa sababu tumejua na hatukuli zile vitu tena, kwa sababu ni machukizo mbele za Yahweh, mtu asikuje kutuambia kwamba kwa nini nyinyi mnajifanya wana wa Israeli. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu sasa hivi ukionekana unashika amri ya Yahweh ambayo tunaona ilipatiwa Israeli peke yake, na sisi watu wa mataifa, mstari wa 17, mwili, bali mwili ni wa Masihi.
Yashua.
Shalom. Kwa hivyo sisi tunashika mambo hayo kwa sababu ya Masihi. Masihi anasema hakukuja kwa sababu yake mwenyewe, bali kwa sababu ya yeye aliyemtuma. Shalom. Na Muumba wetu tangu zamani tunaona kwamba hakutaka watu waweze kukula vitu ambavyo ni najisi, na alijua maana yake, kwa sababu hata wanasayansi wanasema kwamba wale ambao wanakula nguruwe kuna madhara. Shalom. Na tunaona hizi sikukuu ambazo zimetajwa hapa, na pia wanasema Sabato ni kivuli cha mambo yajayo. Shalom. Kwa hivyo kama Sabato ni kivuli, shalom, wa mambo yajayo. Sasa hivi Masihi anasema yeye
Ndiyo.
ndiye Bwana wa Sabato. Shalom. Ukienda Sabato, Masihi yuko pale. Shalom. Kivuli chake kiko pale.
Hapo.
Shalom.
Kweli.
Kama jinsi mtu anapotembea kivuli chake hakimwachi.
Ndiyo.
Shalom. Vivyo hivyo na Masihi na Sabato hawawezi kuachana hata kidogo. Shalom.
Shalom.
Hebu tusiende zaidi, pengine kukiwa na swali baadaye. Hebu tuende katika swali la 8 mstari wa 28 na 29 tujibie swali hili. Yahweh aliwakaripia kwa maneno gani na aliwapa shauri gani? Yahweh aliwakaripia wale sasa wasiotii neno lake na kufuata maagizo yake. Mstari wake ni wa 28 na 29. Anasema vipi?
Yahweh akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Yahweh amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Haleluya. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 16 mstari wake wa ndio, ambapo tumeona kwamba Yahweh anasema na Musa na kumwambia anamwambia mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Tangu.
Kwa hivyo ni maagizo na sheria ya nani? Ya Yahweh. Kwa hivyo Yahweh na Sabato, kama jinsi tumesema, Masihi na Sabato hawatengani, ni vile vile. Shalom. Na tunaona mstari wa 27, angalieni kwa kuwa Yahweh amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Haleluya. Kwa hivyo siku ya Sabato ilikuwa siku ya kustarehe, na mtu hangeondoka mahali pake aende kutafuta. Shalom. Akisema kwamba mtu asiondoke mahali pake siku ya Sabato. Shalom. Hakumaanisha kwamba hiyo siku watu walale, bali wakaweza kutumikia Yahweh. Shalom. Tutaweza kuona baadaye katika maandiko, lakini hapa tunayo maelezo ambayo tunaelezwa. Wahubiri wengi wa siku hizi wanajaribu kuifanya siku ya Sabato kuwa kivuli kilichopata utimilizo wake kwenye mti. Wanakosa kwa kutojua maandiko. Tunaona kwamba Sabato siku ya saba ilikuwa kabla ya dhambi. Sabato ilipofanywa kwa ajili ya wanadamu, Sabato ilipofanywa kwa ajili ya wanadamu, Marko 2:27, vivuli havikuwapo, kwani dhambi ilikuwa haijajulikana bado. Hii ikiwa hivyo inapatikana katika Lawi 23 na pahali pengine. Maandiko yanaonyesha siku hii kuwa ukumbusho wa kazi ya uumbaji wa Yahweh na si kivuli cha vitu vyovyote kinachokuja. Shalom. Hebu tusomee katika kitabu cha Marko 2:27 ambayo itajibu swali letu. Sabato ilifanywa kwa ajili ya nani?
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Shalom.
Basi mwana wa Adamu ndiye Yahshua, ndiyo Bwana wa Sabato pia.
Haleluya. Marko, imekuwa ni Marko
Marko 2
2:27 kwamba Sabato ilifanyika.
kwa ajili
Shalom. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
ya mwanadamu.
Shalom. Maana ya hiyo, hebu tujaribu kuelewa ama kusaidiana kuelewa jambo hilo. Shalom. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya kwa hivyo Sabato iliwekwa siku ya saba ili watu wafanye nini?
Pumzike,
Wapumzike. Shalom. Wakimaanisha Sabato iliwekwa kwa sababu ya mwanadamu, ni kwa sababu mwanadamu amefanya kazi siku sita, ya saba afanye nini?
apumzike.
Apumzike. Shalom. Lakini kama mwanadamu angekuwa ameumbwa kwa sababu ya Sabato, shalom, ingekuwa ni kila siku ni Sabato. Yaani hakuna kufanya kazi yako, kila siku ni kupumzika tu.
Sabato.
Shalom. Kila siku ni kulala tu, hakuna hata kufanya kazi, ama kila siku ni kukuja katika
Kusanyiko.
kusanyiko. Shalom. Kwa hivyo tukielewa maana ya Sabato kuwa ni pumziko, tunafahamu vyema ya kwamba mwanadamu hakuumbwa aweze kujiwekea Sabato, bali ameshawekewa Sabato. Shalom. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu aweze kupumzika. Shalom. Hivyo nafikiri tutaelewa zaidi jambo hilo. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Shalom. Kwa hivyo tusikuwe confused, inamaanisha jambo hilo inamaanisha nini? Ama kuna mtu anaweza kutupatia mfano?
Inaonekana kuwa Yahweh alipomaliza uumbaji wake,
Yes. Ndio.
Hakukuwa na Adamu hakuwa ameanguka kwa dhambi, ndio ameanguka baadaye ikiwa sabato yao yashaiweka.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo hapo inaonekana ya kwamba sabato ina umuhimu sana kuliko mtu.
Yes. Kwa hivyo tunaona Sabato ni mapenzi ya Yahweh. Shalom.
Kisha hapo si kuna kitabu ambacho tumepewa hapo, mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 23, hiyo ni kama inataka tusome wote.
Tutasoma mpaka okay. Kisha Yahweh akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Yahweh ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Yahweh katika makao yenu yote.
Shalom. Kwa hivyo tufikie hapo ambapo tumeona katika kitabu cha Walawi 23 Yahweh ananena Musa na kuambia, aambie wana wa Israeli, si Musa. Shalom. Ni Yahweh anamwambia Musa awaambie, anaambia kwamba sikukuu za Yahweh ambazo mtapigia mbiu kuwa ni kusanyiko takatifu ni hizi. Hizi ni sikukuu zangu. Shalom. Kwa hivyo ni ya Yahweh mwenyewe. Na ya kwanza ambayo tunaona ni sikukuu. Kwa hivyo Sabato si kitu ambacho Tunafaa kuichukua kama mzigo, kuambiwa kupumzika. Shalom. Ni siku kuu, yani ni siku ya furaha. Shalom. Kwa hivyo tunaposhika Sabato tuelewe kwamba ni mojawapo ya sikukuu, ambapo tunaona kwamba Yahweh anasema tufanye kazi zetu siku sita, siku ya Sabato ni sikukuu ya kuweza kustarehe mbele zake. Shalom. Alafu Yahweh ameendelea na kupeana sikukuu zake mara tatu kwa mwaka ukiendelea hapo mbele. Shalom. Ambapo mataifa ya siku hizi ama watu wa siku hizi waliachana nazo na wakaamua kufuata Krismasi na Easter kwa ajili ya kuweza kuabudu mambo na jua ama ibada ya sanamu. Hivyo tuweze kuelewa kwamba hizo si za Yahweh, ila Yahweh anasema kuna sikukuu zake hapa, na tutaweza kusoma zote, lakini tukiweza mtu akiweza kupata nafasi, kitabu cha Walawi 23 ukisoma yote utaweza kuona sikukuu za Mungu wetu. Na tunaelewa kwamba baada ya Sabato hii kuna sikukuu zingine tatu, ambayo ya kwanza ni sikukuu ya Pasaka mwezi wa kwanza siku ya 14. Sikukuu nyingine ni sikukuu ya vibanda ambayo ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Shalom. Na sikukuu ya tatu pale tunaona kwamba ni sikukuu ya vibanda. Haleluya. Ambayo tunaona wale ambao watasema kwamba Sabato ama vibanda ni ya wana wa Israeli peke yake na wakatae kushika, tunaona Yahweh ameweza kuwaahidia kwamba siku moja ambayo watakuwa wakienda Israeli miguu ili tu kushika sikukuu hiyo. Shalom. Sikukuu ya vibanda. Nafikiria huwa ni katika kitabu cha Zekaria ngapi? Shalom. Wataenda hata Yerusalemu ili kuweza kushika ni katika kitabu cha Zekaria 14 mstari wa 16. Zekaria ni 14 mstari wa 16 ambapo inasema itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme Yahweh wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda. Tena itakuwa ya kwamba mtu yeyote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Yahweh wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Shalom. Na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji, pia haitanyesha kwao. Itakuwa tauni ambayo Yahweh atawapiga mataifa wasiokwea ili kushika sikukuu ya vibanda. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya sikukuu ambayo Yahweh ametuwekea, na pia katika hiyo vibanda inayo sabato yake. Shalom. Ambapo tunaona wale ambao hawatakwea mvua haitanyesha kwao. Shalom. Na vile vile tunapoangalia maana ya mvua katika maandiko, mvua humaanisha nini? Shalom. Shalom. Katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 tunaona Yahweh atawanyeshea baraka ya wakikubali kutii amri yake ya kumtolea. Anasema, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Shalom. Hiyo ni sehemu ya pili. Kwa hivyo Yahweh anatueleza ya kwamba atafungua dirisha za mbinguni, na kama jinsi tunavyofahamu mvua dirisha ya mbinguni ikifunguka ni nini hufanyika? Mvua hunyesha tele na kwa wakati wake. Shalom. Kwa hivyo wale watu ambao hawatii amri ya Sabato, mvua hainyeshi kwao. Shalom. Hawabarikiwi na baraka ya Yahweh ambayo tunafahamu kwamba ni kuweza kupata uzima wa milele. Shalom. Bali wale watu ni laana kila wakati, na Yahweh anawapatia nguvu ya kuendelea kufanya nini? Kupotea. Wale ambao wamekataa neno la Yahweh, badala ya baraka ni laana ambao wanapokea. Waendelee kuamini uongo ili wakaweze kuhukumiwa. Shalom. Ila kwa wale ambao bado hawajajua, kwa hivyo hawajafanya uamuzi, hata ikiwa ni mtu wa mataifa, tunaelezwa kwamba Yahweh ataweza kuwabariki na kuweza kushika hiyo Sabato. Hebu tuone katika kitabu cha Isaia 56 mstari wa 3 hadi wa 5. Katika siku za Israeli ni nani zaidi yao waliotakiwa kushika Sabato teule? Kwa sababu wengine watasema oh, Sabato ni ya Wayahudi. Shalom.
Shalom.
Katika dictionary nyingi ambayo huwa tunasoma huwa zinasema siku ya Jumamosi ndiyo Sabato ya Wayahudi.
Ya Jews.
Shalom. Na kama jinsi tunavyofahamu, watu wa mataifa waliweza kukusanyika na kusema ya kwamba siku ya Wayahudi hawafai kuishika. Shalom.
Shalom.
Na sio hiyo tu peke yake. Hebu tuone, tutaenda pia wakati huo mwingine tuone jinsi mataifa walikusanyika na kusema kuhusiana na maagizo ya Yahweh. Hebu tusomee kwanza hapo ili tujibie swali letu kuhusiana na watu wa mataifa kushika siku ya Sabato.
Wala mgeni ambatanaye na Yahweh asiseme hivi, hakika yake Yahweh atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme, mimi ni mtu mkavu. Kwa maana Yahweh awaambia hivi watowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona Yahweh anaahidi baraka. Kama jinsi tu tumeona kwamba mvua maana yake ni baraka. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tumeona watu wa mataifa wameweza kuahidiwa baraka kwa kuweza kushika Sabato ya Yahweh. Na pia shalom, tukiweza kutazama kuhusiana na watu wa mataifa ambayo wanasema kwamba Sabato ni ya Wayahudi, hebu tusomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wake wa 19. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19. Basi hebu tusomewe mstari wa 19.
16 16 19.
Ndio.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji huu, mji wetu, nao ni Wayahudi, tena Habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Haleluya. Tumeona watu wa mataifa wamesema dhahiri dhahiri katika Matendo ya Mitume 16:21. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Warumi.
Shalom. Na sivyo ni jambo hilo tu Wakristo wanahubiri.
Ni
Sabato ni ya Wayahudi na sisi hatufai kushikanishwa na mambo kama hayo.
Wayahudi.
Ukituambia mambo kuhusu Pasaka wanasema ni ya Wayahudi.
Ni Wayahudi.
Shalom. Lakini ni vyema tukafahamu kwamba neno la Yahweh, kuna kitu ama kuna jambo ambalo watu huwa wanasahau sana katika kitabu cha Mika 4 mstari wa 2. Shalom. Hebu tusomee Mika 4 mstari wa 2. Kuna point hapo ndio muone jinsi mstari wa kwanza na wa pili.
Ngapi?
Ama tusome tu mstari wa pili. Mika 4 mstari wa 2.
Mika 4 mstari wa 2 inasema, nao hutamani.
Yes. Mika, na mataifa wengi watakwenda na kusema, ni hapo 2, Mika 4 mstari wa 2.
Ni mbili? Oh, pole.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Yahweh na nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Yahweh
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh.
maana katika Sayuni sheria litatoka Yerusalemu.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona Zion na Jerusalem kutatoka nini? Katika Sayuni itatoka sheria na katika Yerusalemu
Sheria, neno.
neno. Shalom. Kwa hivyo sheria ambayo tunazungumziwa ni ile ambaye Yahweh alinena na Musa akawaambia, ambia wana wa Israeli wafanye hivi. Na neno kama jinsi lililetwa na mitume kina Paulo. Shalom. Na tukijaribu kuchunguza vyema katika ili neno ambalo linatoka Yerusalemu na sheria kutoka Sayuni, neno la Muumba wetu halipingani. Shalom. Wakati wote Paulo alipokuwa akihubiri na kueneza neno la Yahweh, watu ambao Paulo alikuwa akipingana nao usiku na mchana ni wale ambao walikuwa na desturi za tamaduni. Shalom. Kwa sababu kama Wakikuyu jinsi wanavyo tamaduni zao, shalom, Wayahudi nao wanazo tamaduni zao, na kuna maneno ya wazee ambazo walikuwa wakifundishwa. Shalom. Kama jinsi tuliona wakati ule katika kitabu cha Marko 7 tukianzia moja polepole, na kwamba mkienda sokoni lazima mfanywe nini? Mtawadhe. Kwamba msikule kama mjanao mikono. Shalom. Kwa hivyo hizo ndizo najisi ambazo wale Wayahudi walikuwa wakihubiri. Shalom. Na jambo ambalo Paulo alikuwa akipingana naye, ukichunguza Paulo akinena kitu alikuwa akielekea wale wazee wa tamaduni. Shalom. Na ndiposa Tito, sijui ni Tito ama ni Paulo pia alisema, aliwaambia wasisikilize hadithi.
Za Kiyahudi. Sijui ni Tito ngapi? Tito 1:14. Shalom. Tunaweza kuanzia 13. Ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushayo na yaliyo kweli. Shalom. Kwa hivyo tunaona kuna maagizo ya watu ambayo ilikuwa ikiendelea. Shalom. Ambao walikuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume na kusema wasipotahiriwa hawaruhusiwi. Shalom. Ambapo tunaona kwamba katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 43. Shalom. Yahweh akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha. Shalom.
Shalom.
Jambo la kwanza ni kununuliwa kwa fedha. Jambo la pili ni lipi?
Tahiriwa.
Kutahiriwa.
Amekubali.
Na jambo la tatu, shalom, si mtumishi aliyeajiriwa ama mgeni, yule ambaye amenunuliwa na kutahiriwa tohara ya mwilini. Shalom. Kwa hivyo hizo condition ndizo wale Wayahudi walikuwa wakieneza kwa mataifa hata baada ya Mwokozi wetu kuja. Shalom. Lakini tunaona kwamba Mwokozi wetu alipokuja alitununua kwa damu yake mwenyewe na akatuweka katika kundi ambalo alikuwa ameahidi pale zamani kwamba iko, shalom, kondoo wengine nao, lakini si wazizi. Kwa hivyo Yahshua Mwokozi wetu akatununua kwa damu yake, bali si sasa kwa fedha kama jinsi wale wana wa Israeli walikuwa wakinunua mtu akuwe anawafanyia kazi. Shalom. Bali sasa Yahshua anatununua kwa damu yake, si tuwe watumwa wa watu. Shalom. Bali sasa tuwe rafiki. Shalom.
Shalom.
Hebu tuone katika kitabu cha Shalom. Kuna wakati ambapo kuna neno ambapo nilisoma tukaambiwa sasa sisi si watumwa bali ni rafiki. Sikumbuki ni andiko gani hilo. Shalom. Lakini tunaona kwamba sasa hatuitwi tuwe watumwa kwa wale watu Wayahudi. Shalom. Bali tuwe rafiki. Shalom. Kwa hivyo tunaona na badala ya kutahiriwa, shalom, sisi watu wa mataifa tulikuwa na tohara zetu. Sasa badala ya ile ya kimwili tunaona ikakuwa ni ubatizo kulingana na jinsi Roho anavyonenea watu wake. Shalom. Kwa hivyo tunafaa kufahamu ya kwamba kuhusiana na neno hili la Muumba wetu Yahweh, Mtu asiweze kutuhukumu kwamba hatujatahiriwa, kwamba sisi si watumwa, hatujanunuliwa, na kwa nini tunashika Sabato, na kwa nini tunashika Pasaka, mambo ambayo ni ya Wayahudi.
Hudi.
Shalom. Isitumike terms kama hizo ambazo tunaona Warumi walitumia, wakasema hayo maneno ni ya Wayahudi na sisi hatufai kuyafanya nini? Kuyashika. Na wakaenda wakahubiri duniani kote, watu wakaweza kugeuka na kuenda kinyume. Hebu tuone katika kitabu cha swali la mwisho, kitabu cha Isaia 56 mstari wa 6 na 7. Ni baraka gani za pekee zilizowangoja matowashi na wageni walioshika Sabato katika siku hiyo? 56, Isaiah 56 mstari wa 6 na wa 7. Ndio.
Sema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu
Wageni walioandamana na Yahweh ili wamhudumu
na kulipenda jina la Yahweh
na kupenda jina la Yahweh.
kuwa watumishi wake, kila ashikaye Sabato asiivunje
Yes. Kila aishikaye Sabato asivunje hata wa leo,
na kulishika sana agano langu.
na kushika sana agano lake Yahweh Mungu wetu.
Nitawaleta hao nao
Nitawaleta, haleluya, nitawaleta hao nao
hata mlima wangu mtukufu
hata mlima wangu mtukufu,
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Haleluya.
Makafara yao na
Makafara yao na
dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu,
yes, haleluya, zitakubaliwa
juu ya madhabahu zangu.
juu ya madhabahu ya Yahweh. Haleluya.
Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Hebu tusomee kitabu cha Yohana 15 mstari wa 15 pia. Tuanzie 14. 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Ndio.
Inasema,
Yes.
kaeni ndani yangu.
Yohana 15 mstari wa 14. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Oh, pole pole.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Bwana.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Nimewaarifu
Haleluya. Kwa hivyo huyu mtu wa mataifa haitwi tena awe mtumwa. Shalom. Amenunuliwa kwa damu ya Masihi kwa upendo ambayo tunaona haukukuwa na masharti. Shalom. Na baada ya kununuliwa na damu ya Masihi, Yeshua anasema kwamba hakukuja kujihubiri mwenyewe, bali kuhubiri, kufikisha kile ambacho Baba alisema.
ujumbe.
Shalom. Na anasema kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu
Ari
nimewaarifu. Kwa hivyo tukitii amri za Baba wetu, Sabato ikiwa mojawapo ya amri zile, shalom,
Shalom.
tufahamu ya kwamba tutakuwa rafiki wa Masihi milele na milele. Shalom. Kwa hivyo jambo la maana pale ni kujua kwamba Sabato ni siku teule, na wale ambao hushika Sabato wanayo baraka ya Muumba wetu. Shalom. Niliwahi kuelezea kuhusu shalom. Sijui kama niliwahi kuelezea wakati mimi niliamini. Mimi Familia yetu mimi tu ndio niliweza kusikia hili neno wa kwanza. Shalom. Na wengine pengine walikuwa wamesikia lakini hawakuitwa. Shalom. Na katika kuamini Yahweh, mara ya kwanza kulikuwa na shida sana, kwa sababu wazazi wangu wote walikuwa Sunday, na ungeona masisters wanaweza toka Full Gospel waende Destiny, ama mwingine atoke aende ingine, lakini yote ni ya
Jumapili.
siku ya Jumapili ama Sunday. Shalom. Lakini niliweza kupitia mambo magumu sana. Shalom. Kwa sababu mimi niliamini Sabato, na kuna kazini yangu alikuwa naye amefungua kanisa yake ya sitataja. Shalom.
Shalom.
Ambapo angeweza kuwa akihubiri, na alikuwa na keyboard, na mimi nilikuwa nimeitwa niweze kufanya nini? Kuwa nikiwachezea keyboard. So nikakuwa nikiwachezea keyboard Jumapili kadhaa, na pia nilikuwa napenda mtu wa maswali na mtu wa kujibizana. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ukiona wale watu wanapenda kuuliza maswali sana, kuchokoza kidogo, shalom, siwachukie, hao ndio wanakujanga kuitwa na Muumba wetu. Shalom.
Shalom.
Sasa nikiwa nikienda kule katika mahubiri, shalom, nilikuwa natembea Sabato kidogo, nasikiliza neno, nauliza maswali na najibiwa vizuri sana. Shalom. Sasa hiyo wakati nikafikia wakati wa kuitwa, na Yahweh akaniuliza kitu ambacho kilinikujia sana ni katika kitabu cha Isaia 2 mstari wa 2, neno la Yahweh litatoka Yerusalemu. Hiyo kitu ikanisumbua sana. Shalom. Na mimi nikaandikia huyo message. Shalom. Na nikamwambia mimi nitakuwa naenda Sabato na mimi sitakuwa napatikana siku ya Jumapili, samahani. Shalom. Vita ilianzia hapo hapo. Huyo kazini yangu alisema pesa yake imepotea shilingi elfu sijui ngapi, na huyo kijana pengine aliiba hiyo pesa. Shalom. Na akaibika kukuja kanisa ili isijulikane ni sisi ikakuwa ni kuandamwa, lakini nikasema niweke kwa maombi. Tukakuwa tukizungumza naye kidogo, hatukuelewana. Shalom. Baadaye wakati muda umeendaenda, lakini mimi nilikuwa strong, sikukubali kurudi nyuma. Ndiye alisemanga, oh, ni fulani alipatikana wanaingiaingianga na kwangu. Shalom. Sasa vita haikuisha. Unajua ukipokea neno mara ya kwanza kuna ile kamoto unataka kufikishia na ule mwingine. Shalom. Na kama jinsi tunajua, hivyo ndivyo andiko limetueleza, mataifa mengi watakwenda na kusema njoni twende mlimani kwa Yahweh. Shalom. Sasa mimi kitu cha kwanza niliongea na my aunt, hiyo haikukuwa ngumu sana kwake, ndio tulikuwa tunaelewana. Shalom. Yahweh akamuita huyo mara ya kwanza na akaamini na akabatizwa. Lakini nikafikia my sister, wachana na mwenye ananifuata huyo mdogo kiasi. Shalom. Huyo sasa wakati alikuwa aamini, alitaka tu kuenda kutembea aone jinsi huwa inakuanga. Shalom. Kwa sababu hii kijana anagongwa na hata asikii.
Anaambiwa na anti, na huyo anti anamsaidianga hadi maneno ya shule na mambo mengi ya kidunia. Ni nini hii huyu anaenda huko sana? Acha hata mimi naye niende nisikie hii. Shalom. Maadhi akasema hakuna mahali akapatiwa kazi. Kuni ilikuwa huko Ngurumo, nilikuwa nimekatakata, nimeweka vizuri ikauke, alafu tutaleta nyumbani. Akaambiwa hizo kuni zote ukimaliza, kazi yako imeisha, unaweza ukapumzika sasa. Shalom. Mimi nikaenda hiyo shamba, tukabeba hiyo kuni mbio mbio, within 30 minutes kazi ikaisha. Kamwambia mama, wacha sasa sisi tufanye nini? Wacha tuende. Shalom. Mnaenda wapi? Umekuwa baba ya sasa siku hizi. Shalom. Hiyo siku niliambiwa wewe ninaweza chukua hata shoka nikakukonga naye kichwa ukufe. Na nikachukuliwa hadi kile kimurangi nikagonga naye. Shalom. Mimi nikarudi tu nyumba, nikaomba ile nuks, na mimi nikatoka nikaenda, na huyo Esther naye akanifuata. Shalom. Na yeye baada ya kunifuata venye alikuja ni hivyo, hakurudi nyuma. Shalom. Akakuwa ni mtu bold na yeye akaweza kumshindania. Baadaye shule hiyo wakati I think nilikuwa form 3 mwezi wa 3, na hakukuwa kunaendwa shule siku ya Saturday. Wakaintroduce sasa mtakuwa mnakuja shule siku ya Saturday ndio mpite mtihani vizuri. Shalom. Na mimi naye huku nimeshikisha kila Friday, ikifika Friday saa 12 tunaenda tunahubiri. Tulikuwa tunaweka gekero nje tunahubiri, alafu Sabato asubuhi tena tunahubiri. Sasa ni kama walikuwa wanataka kunikatiza. Na mimi hiyo wakati nilikuwa nimeshika neno sana. Sikukuwa ninafikiria kama kuna kitu ambacho kinaweza kunisimamisha. Shalom. Nikaambia walimu, mimi kama mtaweka Sunday nitakuwa ninakuja, lakini kama ni Saturday ni sawa tu, nyinyi endeni, lakini isikuwe lazima. Wenye wataenda wacha we. Wakaleta maneno, mzazi naye akaitwa, akasema wewe, mimi ninalipa lazima uwe. Ikakuwa ni shida sana. Shalom. Lakini sikukata roho, mimi niliendelea tu na kushika Sabato. Hata wakienda siku ya Saturday mimi sikukuwa naenda, na hata sikukuwa nasoma Sunday, nilikuwa nafanya shughuli zangu. Na tukifanya hizi mitihani za shule wananiangusha. Shalom. Lakini sikufi moyo, bora mimi najua Yahweh hawezi nifanya nini? Hawezi niangusha ile ya mwisho. So ile ya mwisho KCSE nakumbuka nilifanyanga na nikapita na nikakuwa among the few wenye walienda kwa university, na wale wengine wenye walikuwa wanaenda Saturday na Sunday, wengine wao ilibidi warudie na wakaenda university miaka hiyo ingine ambayo inakuja. Na kuna mmoja wao ambaye hii kitu ni kama aliona kitu baada ya kutoka sasa nyumbani tu hivi, alikuja na akaenda shule na akasema, mimi natafuta kanisa mahali iko nibatizwe na nikuwe serious na nishike Sabato, na akaanza kufuata Sabato. Shalom. Kwa sababu tu ya kuona jinsi nilikuwa napitia na nikafaulu. Shalom. Kwa hivyo katika kushika siku ya Sabato, Kama amri ya Baba wetu wa mbinguni, kunayo baraka, shalom, ambayo hauwezi jua mahali inatoka, na kuna nyingine nyingi ambayo siwezi sema, na kuna nyingine nyingi ambayo pengine Brother James anayo ama Elder anayo. Shalom. Kwa sababu hatuwezi sema zaidi tena sana, kwa sababu ya muda ama watu wasione kama tunajisifu. Shalom. Kwa hivyo Sabato, siku ya Sabato iliyoteuliwa, inayo vita nyingi kama jinsi hiyo tunasoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17. Makeda Madhia. Haleluya. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Yahweh na kuwa na ushuhuda wa Yeshua, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Shalom. Kwa hivyo joka alisimama akakasirikia mwanamke, na mambo ambayo tunaongea sasa hivi ni kama historia. Shalom. Akaweza kugeuza hiyo amri kutimiza kitabu cha Danieli 7:25. Sitaki tuende hapo zaidi kwa sababu ya muda, lakini pengine tutaweza kuona kuhusiana na hiyo kubadilisha amri ya Yahweh na watu wakaanza kufuata maagizo ya wanadamu. Shalom. Ndiposa katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5 pengine tunaweza kusoma hiyo peke yake nikitamatisha. Isaya 24 mstari wa 5. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Shalom. Kwa hivyo dunia tumeona imejaa watu wenye unajisi. Shalom. Mstari wa 6, sababu hiyo laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache. Shalom. Kwa hivyo ukiona vitu kama korona inatokea na mapigo kama hayo, unafahamu tu ni Yahweh hajafurahia na mambo ambayo yanaendelea watu wa dunia. Hata sasa hivi kunao wamesia ambayo wanasema kwamba amri iliisha. Shalom. Kunao wanasema pita na nguruwe ukipata hiyo haina
Shida.
Wameibadili sheria ya Yahweh. Shalom. Na Yahweh anasema yeye si kigeugeu, habadiliki, ama akaweze kufurahisha wanadamu. Shalom. Nafikiria kama hakuna mtu ambaye ana swali, mimi nitatamatishia hapo. Shalom.
Shalom.
Kuna mtu ana swali? Shalom. Nafikiria hakuna mtu ana swali. Sijui kama kuna mtu anajua hii wimbo. Tumalizie naye. Shalom. Tusome Kutoka 20 tufahamu, tusome Kutoka 20 tufahamu. Musa alipewa amri 10 na Yahweh, Musa alipewa amri 10. Oh, Musa alipewa amri 10 na Yahweh, Musa alipewa amri 10 na Yahweh. Amri ya ine yake tutunze Sabato, amri ya ine yake tutunze Oh, haleluya, amen, tufurahie Sabato.
Tuitunze Sabato.
Haleluya, amen, tufurahie.
Ya furahie Sabato.
Oh, Haleluya, amen. Tufurahie Sabato. Haleluya, amen. Tufurahie Oh, tufurahie Sabato iliyokuweko tangu mwanzo.
Sabato.
Tufurahie Sabato iliyokuweko tangu. Oh, tufurahie Sabato iliyokuweko tangu mwanzo. Iye Sabato iliyokuwepo tangu mwanzo. Oh, tusome Ezekiel 20:20. Tusome Ezekiel 20. Oh, tusome Ezekiel 20:20. Ezekiel 20. Oh, Sabato ni ishara agano la milele. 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 Haleluya. Kwa hivyo wacha tutamatishia hapo. Yahweh awabariki sana.
Amen.
YSMTV.
Asante sana ndugu kwa vile umetupeleka kwa njia nzuri.